Pole kwa familia ya Mwalimu Andanje. Wakati nilisikia kifo yake nilihuzunika kwa sababu yeye alikuwa mwalimu, na vile mnajua mimi pia ni mwalimu. Wakati ya mambo ya michezo ya kuigiza mimi hukuwa na walimu wa shule, na hapo ndo nilimjua Mwalimu Andanje, na yeye alikuwa very humble person, na vile alipotea akaaga, nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amechukua mtu mzuri sana. Ningependa kusema pole sana kwa familia, kwa wajane na watoto kwa kupoteza mzee. Jambo la pili, vile vile pia ningependa kuunga viongozi wa nchi hii ambao wanasisitiza kwamba maneno ya afya ni jambo muhimu sana. Afya ni lazima tushughulikie watu wetu maneno ya afya. Na jana nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya akisisitiza akisema kwamba matibabu inafaa ikuwe bure katika dispensary. Lakini ningependa kuambia rais kwamba hata kama matibabu ni bure, watu wanafika kwa hospitali na hakuna dawa. Hakuna dawa. Sasa wewe unaweza sema matibabu ni bure, lakini kwa dispensary hapo watu wanaenda hakuna dawa. Matibabu ni dawa. Na mimi ningependa kuomba kwamba the national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto iwachilie pesa za county haraka haraka, ifike katika county governments ndio madawa zifike katika hospitali. Mheshimiwa William Ruto, it cannot just be a presidential pronouncement kwamba wewe umekaa Nairobi unasema watu watibiwe bure na hakuna madawa hapa chini. Mimi ningependa kuomba gavana wa kaunti ya Kakamega, pia wewe ukipata hiyo pesa, you must prioritize medication katika hospitali zetu. Hospitali ya Malava sasa hivi ukienda hiyo hospitali hakuna kitu kwa hiyo hospitali. Ukienda kwa hiyo hospitali, ningependa kuomba muweke madawa, muweke madaktari wa kutosha. Ukiangalia sasa hivi maneno ya SHA, wanasema kwamba pesa za SHA zinatumwa kwa hospitali, lakini ukiona hospitali za Kakamega zinafungwa. Ukiona St. Mary's Hospital imefungwa kwa sababu SHA haijalipa pesa na deni ya St. Mary's Hospital. Lakini ile kitu inanishangaza, hapo St. Mary's Hospital hospitali imefungwa, lakini mochari inafanya kazi. Hawa watu wana mpango gani na sisi ba? Mimi ningependa kuchallenge viongozi hawa ambao wanakaa na rais, kabla mseme jambo lolote, make sure that our hospitals are operational. Hawezi kuja kutuambia unataka kitu kingine na sisi tunakufa. Mimi ningependa kuomba tafadhali tuhakikishe matibabu inafanya kazi. Jambo la pili, vile vile mimi naunga mkono viongozi wa kitaifa ambao wanasema ni lazima tupigane na ufisadi, because wale watu wanakula pesa ya wananchi ndio wanafanya barabara zetu haziundwi. Wale watu wanakula pesa za wananchi ndio wanafanya hata madawa hazifiki kwa hospitali. Mimi naunga mkono President juzi alisema kwamba kuna watu corrupt katika bunge, kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhongwa, walihongwa milioni 10, na akasema atataja hao watu. Mimi ningependa kuuliza rais, kama wewe ni rais na unachukua miezi 3 kutaja mtu mmoja, unataka huyo ofisa wa traffic achukue miezi ngapi kutaja mtu wa corruption? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nauliza Ruto, wewe kwa sababu ulisema wewe you are a consumer of raw intelligence, wewe utuambie, tayari ushajua huyo mbunge, Tayari ushajua ni nani alikuwa anapeana pesa. Ningependa kuomba President Ruto, if you are serious about fighting corruption, tafadhali taja hao wabunge. Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt. Na mwisho, mambo mengine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitaka kuambia Waluhya, it is undisputed the most senior leader in Luhyaland is Musalia Mudavadi. Ukweli, mimi siwezi jiita senior. Musalia, wewe ndio senior. Na mimi nakupatia heshima zote. Mheshimiwa Musalia, sisi tutakufuata. Sisi Waluhya tutakufuata. Lakini paka utuambie tunatumia barabara gani? Sababu mabarabara za Waluhya ni mbaya zote. Utuambie zile 1000 kilometers ambazo tulikuwa tumeambiwa tutaundiwa na Mheshimiwa Ruto zimefikia wapi? So Mheshimiwa Musalia, we shall only follow you kwa barabara mzuri. Lakini barabara ya rough road, hapana, hatuwezi kufuata wewe.
Khukhachema sika khuchakhisia sa bandu khucha, enda fanya sarakasi kwingine. We are in serious business mourning one of our heroes. And I've come here and I've been sitting here with humility. I've been here for 3 hours. Not because I have nothing else to do, but because I understand and appreciate the need for we as a family, for we as a region, for we as a leadership to show compassion to the bereaved, to show direction to our people, and to give people hope, because every human being lives on hope. Not on threats, not on propaganda, not on theatrics, and not on being a court jester and looking like a poor actor in a bad play.
Date moja tu. Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa. Walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto. Hapa hapa. Walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto. Na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia. Unajaribu kurusha maneno ya kumdharau. Na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli. Kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri.